إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, mabaada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salamu wana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, katika juma la leo insha Allahu azza wa jal tutazamia kaif nastaqbilu Ramadan, ni kwa namna gani tutajiandaa kuupokea na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ikiwa ni siku ya 18 ya mwezi wa Shaaban, tumebakiza siku 12 ama 11 ili tuweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea kunako mwezi huo wa Ramadhan, ametunadi kwa iman, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akitunadi kwa imani, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, ay furida alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, Ili muweze kuwa wacha Mungu. Si huenda mkawa wacha Mungu, la, ili lengo la kuwekewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuwekewa ibada za aina mbalimbali ndani yake ni ili tuweze kuwa wacha Mungu. Sasa mimi na wewe tumejiandaa namna gani kwenda kuhakikisha ndani ya mwezi huo tunafikia lengo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Kiukweli siku 12, siku 10, 11 ni nyingi mno. Huenda tusifike, huenda katika sisi kuna ambao hawatofika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini nia yako ni ipi kuukabili mwezi wa Ramadhani? Maandalizi yako yakoje kuukabili mwezi huo wa Ramadhani? Hata nikitangulia ama ukitangulia kabla ya mwezi huo kuingia, Allah tabaraka wa taala aone ndani yako ulikuwa na azma na nia ya kweli ya kwenda kubadilika ndani ya Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na Imamu An-Nasai na akaisahihisha al-Allama Al-Sheikh Al-Muhaddith Al-Albani rahimahumullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi qad jaakum shahru ramadana, anawaambia masahaba kuona ni namna gani mwezi huu yatakiwa tujiandae na maandalizi mazuri kwa sababu yake. Qad jaakum shahru ramadana shahrun mubarakun, kwa hakika imekujilieni mwezi wa Ramadhan. Huo mwezi wa Ramadhani una nini? Shahrun mubarakun, ni mwezi uliobarikiwa ndani yake, mwezi uliotiwa baraka tele ndani yake. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Allah tabaraka wa taala amekufaradhishieni kufunga funga yake. Tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya mwezi huo hufunguliwa milango ya mbingu. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na ikisemekana asmau abwabu samaa kusudiwa milango ya janna. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na hufungwa milango ya jahannam. Milango ya kheri inakuwa wazi, milango ya kuendea kheri inakuwa mepesi, na milango ya shari ni migumu. Labda wewe sasa na nafsi yako muitake hiyo shari kabisa, lakini milango ya shari ni migumu, milango ya kheri ni mepesi. Watughallu fihi shayatin, na huo mwezi ndani yake mashaitani hufungwa, hupigwa pingu. Fihi lailatun khairun min alfi shahrin, ndani yake kuna usiku, sio siku, usiku mmoja ambao ni mbora kuliko miezi 1000. Ukibarikiwa na ukiwafikishwa kumfanya mambo ya kheri ndani ya mwezi huo ni bora kuliko matendo atakayefanywa ndani ya miaka 1000, ndani ya miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yule atakayenyimwa kheri, atakayezuiliwa, yule ambaye hatowafikishwa na kheri za Ramadhan, huyo atakuwa amenyimwa kheri nyingi mno. Ikhwatal iman, hivi kweli mwezi kama huu anavyouelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kujiandaa kwa majumba kupigwa rangi, majumba kubadilishwa mwonekano, majumba kubadilishwa malazi na makazi na viti vya kukalia, majumba kujaza aina mbalimbali ya vyakula, Watu kuandaa season za kuziangalia ndani ya Ramadhan na kuandaa cards, karata za kucheza Ramadhan. Kweli huu ni mwezi wa kufanya hivyo? Hasha wa kalla, sio mwezi wa kuyafanya hayo, ikhwata liman, bali ni mwezi wa kujituma na kuiandaa nafsi yako kwa sababu ya kuusubiri mwezi huu na kuchuma ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Ikhwata liman, mwezi huu wa Ramadhan yatakiwa tujiandae takriban kwa mambo matatu ili kuupokea na kuchuma ndani ya mwezi huu. Mambo yenyewe lazima tujiandae, tufanye tahia, tahiatun mutakamila liruh waljasad walwaqt. Mambo matatu ya kujiandaa na kuiandaa ndani ya Ramadhani. Kwanza, uandae roho yako, roho yako iwe na pupa na kuukabili mwezi huu, useme nitautendea haki mwezi huu wa Ramadhan tofauti na mwezi na mwaka uliopita. Nimejiandaa vizuri kiroho kwa ajili ya kukabiliana na kujituma mno kwa mambo ya kheri ndani ya Ramadhan. Lakini kimwili, mwili wako kama unajua kuna vitu ambavyo vinakusumbua. Kuna wale Waislamu hata Ramadhani wanasingizia wanaumwa madonda ya tumbo, hawafungi. Hatakiwa uandae, nitafanya nini ili niweze kukabili funga ya Ramadhani. Kama kuna dawa ambazo ninaweza kuzipata nikameza muda wa magharibi, muda wa iftari na muda wa daku, na nikashinda kutwa nzima na funga yangu na ibada. Ndiyo, andaa mwili wako kwa hayo. Andaa mwili wako kukabiliana na mwezi huu wa Ramadhani. Andaa mwili wako hata kama ni mazoezi, kama wewe ni wa kulala mno uandae mwili wako upunguze usingizi. Andaa mwili wako kwa ajili ya kujituma ndani ya Ramadhani. Andaa wakati wako, chora drafti ya siku yako ya Ramadhani, chora, weka ratiba yako. Baada ya daku, kabla ya daku nitaamka dakika ngapi? Labda nitafanya adhkari kadha, labda nitasali witri, labda nitaomba dua, labda nitasoma Qur'ani juzu moja au nusu juzu. Nile daku, nishuke msikitini, niswali fajr, nifanye adhkari asubuhi na jioni, nisome Qur'an. Nikimaliza, kama huna kazi ya haraka, nikapate kailula kidogo, lisaa na nusu lisaa, niamke kama niende kazini. Kama kazi yako yaanza mchana, unaweza kupumzika mpaka saa 4. Ukaanza kazi yako, wakati wa kazi unatenga na dhikri wakati wa kazi yako. Kabla ya jua kuzama niwe msikitini nusu saa kabla ya iftari. Ni muda wa kuomba dua, ni muda wa kukithirisha adhkar, Qur'an. Baada ya iftari nile kidogo, sio nafukia kwa sababu kuna tarawih, niweze kuswali tarawih. Baada ya tarawih nile kiasi, nizungumze na familia yangu ama na marafiki, ama ni wa kusoma nisome kitabu kidogo, kisha nilale ili niweze kuamka mapema daku. Jiwekee ratiba, andaa wakati wako ndani ya Ramadhani, utakuwaje? Sio kuandaa vyakula kisha kuna labda mashindano, watu wanaandaa Ramadhani Cup, vijana wanashughulishwa ndani ya Ramadhani, inawekwa michezo aina mbalimbali. Kina mama kuanzia magharibi mpaka saa 4 usiku hana muda wa kufanya hata kusali tarawih, kwa sababu anaangalia michezo saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Muislamu ndani ya Ramadhan ni kuangalia muda wangu na upanga vipi ili niweze kustafidi na muda wangu, kuweza kufaidika, nikaweza kufikia lile lengo, lile kusudio aliloliweka Allah tabaraka wa taala, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi alghurr almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Mabadakum himidi Allah azza wa jal, na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ninakuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Ikhwata al-iman, kama tulivyoona huo mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao matendo huzidishwa ila 700 dhif, mpaka mara 700 au zaidi, kama katika riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Ramadhan, ibada ya Ramadhan haijawekewa kiwango cha malipo, ibada ya funga na kheri zinazofanyika ndani ya Ramadhan. Tunajiandaa vipi kwenda kuyachuma haya? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha na ili tujifunze kwa makosa tuliyoyafanya mwanzo. Kama ulifanya mwanzo na mapungufu na taksiri ndani ya Ramadhani iliyopita, huu ni wakati wa kuanza kujiandaa ili usije ukayafanya makosa ya mwaka jana. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja apanda mimbar, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama katika ngazi ya tatu katika mimbar. Alivyopanda ngazi ya kwanza akasema amin, akapanda ngazi ya pili akasema amin, akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Ndiyo sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasimama ngazi ya tatu. Lakini kwa faida, alivyokuja Abu Bakar radhiyallahu anhu baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema siwezi kuwa level moja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akazuka akashuka ngazi ya pili, akawa anasimama ngazi ya pili Abu Bakar. Alivyokuja Umar radhiyallahu anhu akaona Abu Bakar ni mkubwa kwangu kifadhla kadha, akashuka ngazi ya tatu, akawa anasimama ngazi ya kwanza, akawa anasimama ngazi ya kwanza. Vile vile Uthman radhiyallahu anhu alivyokuja akawa anasimama hii ngazi ya kwanza. Lakini Ali radhiyallahu anhu yeye alivyokuja akasema mimi nitafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akasimama ngazi ya tatu kama alivyokuwa anasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila sisi tunasimama ya chini kuonyesha tuko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyonukuu maulama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema amin, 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 masahaba wakataka kujua, ewe mjumbe wa Allah, mbona umepanda ngazi ya kwanza ukasema amin, ngazi ya pili ukasema amin, na ya tatu ukasema amin? Akasema alinijia Jibril akaniambia, raghima anfun, imeangamia pua, ama ameangamia mwenye pua ambaye ni mtu ameenda patupu, mtu ambaye adraka walidayhi au ahadahuma falam yughfar lah au falam yudkhilahu aljanna. Ameangamia mtu ambaye amewakuta wazazi wake wawili wakiwa hai ama mmoja wao, kisha wazazi wake wasiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Huyu mtu ameenda patupu mno. Nikasema amin. Akapanda ngazi ya pili akamwambia, raghima anfun man dhukirta indahu falam yusalli alayk, ameangamia mtu ambaye umetajwa mbele yake kisha sikusalie na kukusalimia. Qultu amin, nikasema amin. Ya tatu akasema raghima anfun, ameangamia ameenda patupu mtu ambaye adrakahu Ramadhanu Thumma nsalakh falam yughfar lahu, ameangamia mtu ambaye Ramadhani imempata kisha Ramadhani kesha hali ya kuwa hajasamehewa. Faqultu amin, nikasema amin. Ya ikhwata al-iman, fama balu dua alladhi yad'u biha Jibril wa yu'minu bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dua anaiomba Jibril kisha anayesema amin ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dua inarudi? La, hairudi. Sasa kwa nini usijiandae? Na haya yanatupata, tunaenda patupu, Ramadhani inaingia, kwa sababu hatujajiandaa, hatujakuwa na maandalizi, hatujaweka drafti ya muda wetu, hatujiandaa miili yetu, hatujiandaa roho zetu kwa sababu ya huu mwezi uliobarikiwa. Sasa tusikubali mwaka huu mwezi uje na kuondoka hali ya kuwa hatujasamehewa. Na pia wazazi kama tunao leo, kuna watu hawajali wazazi wao, hawaungi undugu, sio kwa wazazi wala si kwa ndugu zao wa kuzaliwa wa damu, hawaungi undugu. Silatu rahim ni mambo ambayo yatakiwa Muislamu ayazingatie, hasa kuelekea Ramadhani. Una uwezo, ndugu zako hawana uwezo, kuunga undugu, wasaidie waweze kuuhimili mwezi wa Ramadhani, ima kwa iftar, ima kwa mengine ambayo yanaweza kuwasaidia katika mwezi huo. Wazazi wako hivyo hivyo, lakini wala wasiojiweza, kukithirisha istighfar, tufanye istighfar, tukithirishe tauba, ibada za sunna kama hukuzoea kuziswali kablia, baadia. Huu ni wakati wa kupractice, kumaris, fanya mumarasa, izoeshe nafsi yako, yazoeshe macho yako kuangalia msahafu, ili ukifika Ramadhani uweze kupita uzuri na kusoma Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maandalizi tuyaanze sasa, kama hutuba ilivyoanza wiki iliyopita kwamba hii mwezi wa Shaabani ni field, ni uwanja. Shaaban maidanu al-istidad li Ramadana. Shaaban ni uwanja wa maandalizi kwa sababu ya Ramadhani. Yaandae haya ambayo yanahitajika kuyaandaa kwa sababu ya Ramadhani, ili uweze kustafidi, ili uweze kusamehewa, ili uweze kuacha huru na moto wa Jahannam na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وهيئ نفوسنا لاستقباله بالخيرات يا حي يا قيوم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم.